Hapo hapo asilimia kubwa ya wachezaji waliojumuishwa katika mchezo huu unayetutazama sasa kwa upande wa Argentina ni wale wa under 23.
Yeah.
Wachezaji wengi sana wamejumuishwa katika huu mchezo, lakini pia Yes, katika huu mchezo tunapata pia picha ya kuona Argentina ya baadaye ambayo haina Lionel Messi itakuwaje kupitia hasa watu kama Lautaro na Paul Dybala.
Argentina under 23, hata upande wa Ujerumani pia.
Najaribu kuangalia vizuri na kutazama kabisa katika hili. Je, Dybala anaweza akawa mtu sahihi wa kumrithi Lionel Messi?
Ya Lionel Messi, mashabiki wengi wa Argentina wanasema kwamba Lionel Messi, kuna kauli ambayo tunazungumza mtaani kwamba Lionel Messi ni kama wifi, ana connect kwa Barcelona peke yake, anapokuja katika timu ya taifa ha connect.
Amekuwa afanya vizuri sana.
Japo kwangu mimi ni kauli ambayo sikubaliani nayo, lakini ndio mtaani mambo ambayo yanazungumzwa. Ukiangalia alibeba Argentina migongoni kuweza kuifikisha fainali ya World Cup 2014 na yeye akitajwa kama mchezaji bora wa ile michuano.
Ya World Cup.
Nakumbuka fainali ya Copa America, fainali zile mbili zote yeye alifikisha fainali katika Argentina, licha kwamba fainali moja yeye alikosa mkwaju wa penalty, lakini bado haitoi maana kwamba alishindwa kuisaidia Argentina.
Sahihi.
Kwa hiyo ni mchezaji ambaye alisaidia sana Argentina kuweza kufikia mafanikio, lakini muunganiko wa Argentina wa wachezaji bora ulishindwa.
Kidogo inakuwa
Unajua Argentina wana wachezaji bora lakini hawana timu bora. Unajua kuna vitu viwili tofauti. Kuna wachezaji bora lakini pia kuwa na timu bora ni vitu viwili tofauti.
yeah, sahihi. Nafikiri ni moja pia ya kitu ambacho kimesababisha wamekuwa wakibadilisha makocha sana hivi karibuni.
Argentina kabisa. Ya, na watu wengi wanaamini kwamba Argentina na timu tuna wachezaji wazuri, kwa nini tunashindwa kupata matokeo? Kwa hiyo lawama zimekuwa zimeenda kwa benchi la ufundi, lakini kiukweli labda tumuhusishe na mchezaji ambaye amekuwa akishindanishwa naye Cristiano Ronaldo.
Kwa hiyo benchi la ufundi linatolewa kafara.
Argentina wachezaji wakikaa wanaamini kwamba Messi ndio mchezaji mkubwa kwetu, lakini wanapofika uwanjani wanashindwa kumwaminisha kwamba Messi ni mchezaji mkubwa. Unaona kuna nafasi Argentina wanapata, Gonzalo Higuain anapata nafasi, anasema mimi ni mchezaji mkubwa na uwezo wa kufunga, sio lazima nimpe Messi. Aguero anasema mimi ndo top scorer wa Man City, kwa hiyo nikipata nafasi, hata kama Messi yuko katika nafasi nzuri ya kwamba naye anataka kuscore mwenyewe.
Atakuwa ni Cancelo mwenyewe.
Wakina Angel Di Maria wameshafanya mambo makubwa sana, kwa hiyo wanaamini kwenye maneno, lakini inapofika ndani ya uwanja hawaamini kwamba Messi ndio mchezaji mkubwa, Messi ndiye ambaye anaamua kuamua matokeo. Hicho ndio kitu ambacho kinaikosti Argentina. Imekuwa ni timu ina wachezaji wazuri, lakini kwenye timu hawachezi kitimu, wamecheza sana individualism. Ndio kitu ambacho kinawakosti kushindwa kufanya vizuri. Nimemhusisha Cristiano Ronaldo. Wareno wanaamini kwamba hatuna timu nzuri, lakini tuna mchezaji mzuri, mchezaji bora wa dunia mara tano, mtu kama Cristiano Ronaldo. Kwa hata ndani ya uwanja jinsi ambavyo wanacheza, timu imetengenezwa kumzunguka Cristiano Ronaldo. Ronaldo anafunga leo, yuko nafasi ya pili nyuma ya Ali Daei mwenye mabao 109, mchezaji ambaye amefunga mabao mengi katika international timu za taifa. Ali Daei, Ronaldo yuko nyuma yake, nyuma mabao 13 nyuma ya Ali Daei. Kwa hiyo unaweza kusema kwamba Ureno hawana wachezaji wengi bora, lakini wanaamini kwamba tuna mchezaji bora ambaye anaweza kutusaidia.
Yeah.
Kwa hiyo hata team setup ya timu unaona imemzunguka Cristiano Ronaldo, lakini kwa Argentina wana wachezaji wazuri, lakini inapokuja kwenye issue ya kucheza kitimu hakuna kitu kama hicho, hamna muunganiko.
Nimezunguka mtu mmoja Cristiano Ronaldo. Inakuwa ni tatizo kabisa. Aha. Inakuwa ni problem kabisa.
Sasa Argentina pia wana changamoto nyingine, ni kwamba ni timu ambayo haija balance.
Yeah.
Ni kama mwili wa bounce, unaweza kusema kwamba wana wachezaji wazuri kuanzia namba 7 kwenda mpaka namba 11, wana wachezaji wengi sana.
Juu, yeah. Lakini huku nyuma sasa.
Kutoka namba 6 kuja huko nyuma wana wachezaji wa kawaida sana, wakina Nicolas Otamendi ndo hao ambao wana flop.
Makosa mengi sana binafsi.
Mtu kama wamemconvert pia mtu kama amecheza FC Barcelona, ametoka Liverpool, ni kiungo japo wamemtumia kama fullback.
Javier Mascherano.
Javier Mascherano nakumbuka naye alikuwa na performance nzuri, lakini pia alikuwa anakosa uwiano, mtu wa kushirikiana naye kuweza kufanya kazi makubwa.
Mara kadhaa akibadilishwa kiungo wa chini, kiungo wa kukaba, lakini pia namba 2 Ever Banega pia ya.
Tumeona pia ya Javier Banega pia ya kwamba ni mchezaji ambaye ni mzuri akicheza juu, Argentina akawa anacheza chini. Kwa hiyo unaona kwamba Argentina wakawa na fail, wanakaa na mpira muda mrefu, lakini wakipigwa counter attack walikuwa wanashambuliwa. Hiyo ndio shida ambayo wako nao Argentina. Kwa hiyo Paul Dybala labda wanaweza kuja kutengeneza muunganiko mzuri kwa miaka ya baadaye. Nikirejea kwenye swali lako la msingi kwamba kama anaweza kuibeba timu, kwamba kwa miaka ya baadaye hawatakuwa na Lionel Messi.
Bila Lionel Messi.
Ya, kwa hiyo watakuwa wanaamini ili timu iwe nzuri lazima itengeneze timu kama timu. Dybala sio mchezaji ambaye unaweza kumbebesha mzigo mkubwa sana kama ambavyo Argentina walikuwa wanambebesha Messi.
Okay.
Kwa hiyo ili Dybala perform lazima watengenezwe wachezaji wengine. Kwa hiyo huenda naye Dybala akawa na mchango mkubwa kwenye timu kutokana tu kwamba timu itakuwa imetengenezwa timu kiujumla ya wa timu ya.
Katika msingi bora wa kuwa timu kama timu iwe timu.
Teamwork ndio swala la msingi ambalo Ali analizungumzia hapa, ili Argentina ya baadaye pengine inayomtegemea Paulo Dybala iweze kufanya vizuri. Lakini pia ukiachana hivyo, Scaloni coach wa Argentina, yeye anapenda sana kutumia mfumo wa 4-2-3-1, lakini pia bila kusahau coach wa German Joachim Low, yeye anapenda sana kutumia 4-3-3, mara kadhaa pia 4-2-3-1. Vipi hapo katika swala la falsafa na mifumo, tunaweza tukaona yupi akifanya vizuri kwa siku ya kesho kati ya Scaloni pamoja na Joachim Low?
Ya, unajua changamoto kubwa iko kwa Lionel Scaloni. Kwangu mimi naweza kusema ni mwalimu ambaye amepewa timu kubwa, timu ambayo ina wachezaji wengi wakubwa, japo hii ambayo inaenda kucheza na German haina wachezaji wengi wakubwa, lakini kitu ambacho nimekiona ni kwamba Lionel Scaloni historia yake katika ufundishaji sio kubwa sana, hana historia kubwa. Katoka Sevilla alikuwa ni assistant, baada ya pale akaenda Argentina kama assistant, akaja akawa interim coach, then amekuja kupewa timu kiujumla. Kwa hiyo historia yake hana historia kubwa sana. Kwa hiyo unaweza kusema kwamba mbinu kwenye mwalimu huwa anapimwa na mbinu, ndio kitu pekee ambacho kinamtofautisha mwalimu bora. Kwa upande wa mbinu unaweza kusema kwamba hajakomaa kama ambavyo amekomaa Joachim Low. Kumbuka kuanzia Joachim Low ndiye ambaye aliwatengeneza kina Thomas Muller, Marco Reus, Mario Götze, wakati mara baada ya Ujerumani kupoteza fainali ya World Cup 2002 wakaanza kutengeneza timu ambayo itakuja kuingia fainali katika miaka 10 mbele.
Kina Marco Reus, kina Thomas Muller, Mario Götze, Toni Kroos.
Baadaye miaka 10 mbele ilikuwa 2012 ambako kulikuwa kuna Euro, ambako unakumbuka walifungwa na Italy kama unakumbuka. Italy akaenda fainali akachezea nne zile na Spain. Walifika nusu fainali. Target yao ilikuwa ni kufika miaka 10 baadaye wawe na timu nzuri, lakini hawakufika fainali, walifika nusu fainali wakaondoshwa na Italy kama unakumbuka, kwa changamoto ya mikwaju ya penalty kama sikosei.
Italy bora kabisa, niliwahi kushuhudia pia Super Mario.
Kabisa. Lakini mara baada ya pale miaka 2 ijayo ilikuwa ni World Cup, wakaenda kumfunga Argentina. Kwa hiyo target yao ambayo walikuwa wanaiandaa, unaona kabisa kwamba ilikuwa imefanikiwa kwamba kuanza kutengeneza wachezaji, na hao wachezaji aliowatengeneza alikuwa ni Joachim Low ambaye leo yuko kwenye benchi la ufundi la German.
Ikawa imefanikiwa sasa.
Kwa hiyo unaweza kusema kwamba ni mwalimu ambaye aliwekeza katika kitu ambacho yeye pia ndiye ambaye alikuja kukivuna. Kwa hiyo hata hawa ambao wanatengeneza, yeye pia ndiye ambaye atakaweza kuja kuwavuna. Inawezekana isiwe yeye moja kwa moja, lakini yeye ndo zao lake. Nilichotaka kumaanisha kwamba kwenye ubora na uzoefu wa mashindano, Joachim Low ana uzoefu mkubwa sana kwenye mashindano. Ameshiriki World Cup, ni michuano mikubwa na ameshinda. Ameshiriki pia Euro, ameshiriki pia ameshinda.
Yeah, sahihi.
Sasa hizi pia kwenye Euro qualifiers yeye anaongoza kundi ambalo lina Netherlands, japo Netherlands yuko mchezo mmoja nyuma.
Na Netherlands.
Kwa hiyo unaweza kusema kwamba Joachim Low amekuwa ni mwalimu mzoefu, anaenda kukutana na mwalimu ambaye hana uzoefu. Kwa hiyo hii pia inaweza ikamfavor mwalimu Joachim Low kwamba anaenda kukutana na mwalimu hana mbinu ambazo zimekomaa, lakini pia hii pia haitoi maana kwamba Lionel Scaloni ni mwalimu mbovu. Hii pia Lionel Scaloni ili aweze kujipambanua kama ni miongoni mwa walimu wakubwa, lazima ashinde michezo kama hii.
Lazima atumie huu mchezo.
Kwa hiyo unaweza kusema kwamba ni mchezo ambao utakuwa mgumu. Umezungumzia issue ya falsafa 4-2-3-1 kwa ajili ya kutengeneza balance. Ni timu ambazo ya double pivot midfielder.
Double pivot.
Kwa hiyo mwalimu anatengeneza balance kwenye timu.
Taratibu asili na mpira wa Kijerumani unaanza kurejea chini ya Joachim Low katika timu ya taifa ya Ujerumani pia. Nikusihi tu usiweze kukosa mchezo huu kesho live kabisa kupitia Star World Football majira ya saa 3 na dakika 45 za usiku, mapema sana kwa mpenzi wa naweza kusema kwa mtu anayependa football, lakini pia kwa hata yule asiyependa football. Mchezo mzuri sana, unaweza kufurahia pia. Naomba nikuage kwa sasa na nikuage pia kwa wakati huu. Mara nyingine tutapokutana mimi na wewe itakuwa ni Euro Qualifiers 2020, tutaweza kuzungumzia michezo kadhaa ya kufuzu Euro bana. Mpaka wakati mwingine, amen.